Naomba waandishi wa habari mkawe mabalozi kwa Watanzania, kwa watu maarufu. Mtu ukishapata umaarufu, jua namna gani wa kuutumia umaarufu wako. Ukipata umaarufu, jua namna gani unaweza kutumia umaarufu wako kuweza kukuletea riski. Hawa wapo mitandaoni, hawa wapo wanajua vitu vinaenda, lakini wanachagua kati ya maji na mafuta. Bwana, haya mafuta, haya ni maji. Kwa hiyo tunapopata majina, basi ukilipata jina lako, waza vitu ambavyo vitakuletea tija na ukaisaidia Tanzania. Nisikufiche bwana mkurugenzi, wewe umekaa ukaona kabisa brand ya MWIJAKU inaweza kasimama na brand ya VBT kwa sasa, lakini yupo mtu ana brandi lakini kutwa kutwa kutana na kuomba 200, 500 kodi ya nyumba, lakini mimi leo nina haki ya kuomba hela kwa sababu nafanya kazi, unanilipa mshahara. Kwa hiyo vijana niwakumbushe wenye majina, fanyeni kazi, acheni kulia. Tuna watu maarufu hali zao dhaifu. Mtu anakaa anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie, unajiuliza unaomba kodi ya nyumba, unategemea kumlipa fadhila gani? Wakati ungeweza kujibrandi vizuri ukafanya kazi, makampuni kama VBT akakuona akwambia, bwana wewe unaweza kuwa balozi ukatangaza bidhaa zetu. Mtu ana ndevu, mtu ana ndevu anasimama anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie. Imagine, naomba kodi nikalipe, naomba ada nikawalipia watoto wako. Unajiuliza, unakaa, Mungu wangu, ana ndevu mrefu, ana mwili, anashindwa kuwaza kuandika proposal, concept note, peleka kwenye makampuni. Makampuni hawa wapo, wanahitaji watu. Yapo makampuni mengi, uongo madam, nakosea? Yapo makampuni mengi wanawataka vijana maarufu kuweza kutangaza bidhaa zao. Watatangazaje bidhaa zao kama wewe hujitambui? Wakiangalia unakaa kwenye mtandao unalia, nimeomba kodi nimenyimwa, atasema huyu leo nimpe brand yangu kama kodi anashindwa kujistiri. Lakini hawa wakikaa wakimuona lifestyle ya MWIJAKU, ana mke mzuri East Africa, ana familia, anaishi kwake, ana usafiri wake, anatembea, ana kazi yake, na brand yake kubwa brand yake inatambulika na State House. Ninaposema State House, level ya juu ya nchi, level ya juu ya nchi inaitambua brand ya MWIJAKU. Wanaona hapa tunawekeza. Hujawahi kumsikia nimesimama nalia, nimelalamika sijalipiwa kodi ya nyumba? Huwezi kuniona kwa sababu nafanya kazi. Hawa wamenilipa sio bure, wamenilipa hela, billions of money, naingiza, nafanya maisha yangu. Kwa hiyo niwaambie, naomba niwaase vijana. Kwa hiyo yule ambaye mnajua kuna baadhi ya watu maarufu bado wanateseka, niwaambie tuko tayari kutoa mtaji. Mimi naomba uagents, kwa sababu kanda ya Ziwa najua watumiaji wa bajaji na bodaboda ni wengi. Naomba kama mtaniridhia, kanda ya Ziwa kuna ndugu yangu na swaiba wetu na mtu maarufu, tumpe uagency. Tena nitaomba mimi kwenye mapato yangu ya mwezi huu yote ya dhamini tumpe katoni 100, kwa sababu kule kuna watumiaji wazuri wa bodaboda na wa bajaji. Basi aanze apate mtaji ili aweze kujiendesha na familia yake, kwa sababu VBT ataziuza, atazifanyia marketing, lakini naye atapata riski, kwa sababu najua ubora wa hizi betri. Wakinunua watu watatu betri za VBT, watu wengi watazikimbilia, wakizikimbilia atafanya biashara. Na niwakaribisha wasanii wengi mjini, wasanii wengi. Huu ndio wakati sasa wa kuwekeza, kuja kuchukua uwakala. Tunatoa uwakala, sio madam? Una mtaji wako, tukiangalia mtaji wako ulivyo, uwezo wako, tunakupa uwakala, kwa sababu hii brand hailali wala haiozi. Yaani unakuwa nayo imetoka, unakuwa nayo imetoka. Nilikuwa naongea huyu bwana, huyu ndo alikuwa anatoa container hizi. Anakwambia akitoa container leo kesho zimeisha. Akitoa container leo kesho zimeisha. Maana yake ni brand inaenda. Lakini angalia watu mpaka fake wamekuja, maana yake ni kitu kinauzika. Hawa ni fake wamekuja. Maana yake bidhaa inauzika na bidhaa inatumika. Kwa hiyo mimi niko hapa kwanza nitahakikisha wale maharamia wote, kwanza nitaomba vyombo vya serikali, vyombo vya dola vichukue hatua kwa wale wote wanaita bidhaa fake. Wanatuharibia wawekezaji kama hawa wakubwa wanakuja. Miongoni mwa wanahabari mna ndugu zenu wamemaliza chuo, graduate, hawana ajira. Uongo kweli? Uongo kweli nawauliza. Hawana ajira. Kampuni kama hizi zinapouza brandi zao OG zikafanikiwa, ndugu zenu wanapata kazi. Hata wasanii ambao wanaoitaita kwa dogodogo ambao hawana shughuli za maana maalum, unaambia hebu mfuate pale MWIJAKU, nimeona kuna ile kampuni. Hata nyinyi na nyinyi mna proposal zenu mnaweza mkaandika mkazileta huku. Wako posta hawa, hampendi kufanya kazi na makampuni yalikuwa posta. Hamnataka kukaa kwenye mataro ya maji. Kuna watu maarufu wanakaa kwenye mitaro ya maji wanalia, sina kodi, naomba msaada wa simu. Na leo nakwenda kununua simu, mkurugenzi ananibadilishia simu leo kwa sababu ya kazi.
Mimi nikushukuru kwanza mkurugenzi, ile ahadi tumekubaliana tunaenda kwa Billnass tukitoka hapa. iPhone 13 naita na kwenda kuchukua mpya pale kwa sababu ya kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukanadi bidhaa bora, twendeni tukainadi bidhaa ambayo italeta tija kwa taifa, twendeni tukanadi bidhaa ambayo mimi na wewe inakwenda kumkomboa ndugu yetu alikopo nyumbani. Lakini tuungane, tupige vita maharamia. Tupige vita maharamia. Kwa sababu mimi nikuombe mkurugenzi, na kwa ridhaa yako na afisa masoko hapa, kama ridhaa yenu, tunajua nyinyi mmemlenga yule kijana ambaye anamiliki bodaboda, kijana anayemiliki bajaji, kijana wa hali fulani ambaye anajitafuta kutoka. Jana kulikuwa na msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Konde Gang, ametangaza kuja na festival yake ambayo itafanyika siku 3 mfululizo Tabata shule. Nafikiri tungeangalia opportunity kwa sababu wanaohudhuria ile shughuli wengi wanatumia bodaboda na bajaji. Wanatumia bodaboda na bajaji. Kwa hiyo kama utatazama utaona namna basi sisi tukapata fursa tukaweka endorsement pale kwa tamasha hili, basi inaweza ikaleta tija hasa kuwafikia wale walaji wetu na watumiaji wetu wa bidhaa zetu. Watu pale waje kutofautisha. Kikubwa nataka kutofautishe kati ya OG na feki. Niliomba feki kwa sababu najua wameangalia vitu gani ili kuja kushabihisha na vitu OG. Kwa hilo naomba ulichukue uende nalo, ukiona linapendeza basi tuchukue tuweze kuingia nao wale ubia kwenye hiyo tamasha lao la tarehe 5 mwezi wa 3, basi na sisi tukapata opportunity ya kuweza kuitangaza VBT OG Motorcycle Battery. Nafikiri itakuwa opportunity nzuri kwa sababu mimi ni balozi, alafu mimi ni mdau wa mziki mzuri, mimi ni mdau kwa sababu sijawahi kukaa kwenye upande uliofeli. Kwa hiyo nafikiri kwa upande huu tunaweza tukafanya namna tukafanikiwa. VBT, haya ndio mabetri bora, na wakumbusha tena, mabetri bora muda wote, kokote mtakapofika, waandishi mtakapoona na mtakapogundua kuna bidhaa feki. Hii nataka niwape ofa waandishi sasa, mshindo wenyewe. Mtakapogundua, mtakapokutana na bidhaa feki, ukaipiga picha, ukachukua location, ukanitumia mimi, una zawadi ya kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwangu, na taarifa zako zinakuwa za siri. Utakapogundua bidhaa feki hii, utakapoiona dukani kokote au sehemu yote, au mtu kazinunua nazo, atatuambia hapo kazinunua, mimi nitakupa shilingi 500,000, lakini pia nitalinda taarifa yako, hamna mtu atakayejua. Lakini ukimwona mtu kanunua bidhaa OG, ukakutana naye wewe, baada ya kuchunguza kuona OG, usisite pia kumpongeza, ukapiga naye selfie, ukaambia MWIJAKU, nimekutana na Mtanzania mzalendo amenunua VBT OG na picha yake hii. Basi you never know, unaweza kupokea zawadi yote. Naweza nikakupa uwakala, naweza nikakupa agency, naweza nikakupa opportunity. Nyinyi wote mnatafuta opportunity za kutangaza matangazo kupitia TV zenu. Uongo kweli? Ukinifanyia hicho, kwa nini mimi nisikupe tenda ya matangazo kwako?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.